Kwa jina mimi naitwa Donald Gaile, kaimu meneja bandari ya Tanga. Tunavyoona hapa kazi inayoendelea ni upanuzi na maboresho ya bandari ya Tanga. Huu upanuzi umegawanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ilihusisha uchimbaji wa kina cha maji na mlango wa kuingilia meli bandarini, lakini pia kulikuwa na kuchimba kitu kinachoitwa kitaalamu turning basin. Maanake meli ikiingia bandarini lazima ipate sehemu ya kugeuzia meli. Katika hii awamu ya kwanza mradi mzima uligharimu bilioni 172.136. Lakini tumepokea matarajio ya serikali na mamlaka ya bandari kwa ujumla ni kuona kwamba sasa bandari ya Tanga inashika nafasi yake ya kuwa ni bandari kubwa ya pili hapa Tanzania baada ya bandari ya Dar es Salaam. Hii bandari kihistoria ni bandari ya kwanza kujengwa mwaka 1891 wakati ule wa German East Africa. Kwa hiyo toka miaka hiyo bandari hii imekuwa ni dhoofu, kwa maana kwamba hali ya utendaji kazi umekuwa ni wa kusuasua. Meli zilikuwa zikija hapa zinakaa kilomita 2 kutoka hapa tulipo baharini kwenye kina kirefu cha maji. Na sababu kubwa kwa nini meli hazifiki hapa ilikuwa ni kina kidogo cha maji kwenye gati hizi mbili zilizopo sasa. Ndio maana serikali ikasema hapana, hatuwezi kuendelea kwa miaka 131 sasa tuendelee na mtindo ule wa kizamani. Kwa hiyo kutekelezwa kwa mradi huu kutaongeza kwanza uwezo wa bandari kuhudumia shehena kubwa, meli kubwa, lakini vile vile itaongeza ushindani. Manake biashara ya bandari inakabiliwa na ushindani mkubwa. Kwa wananchi wa kawaida, mradi huu una manufaa. Kwanza utaboresha maisha yao, kwa maana kwamba huduma zikiboreka hapa, manake itaongeza ile mzunguko wa pesa, lakini kuna ajira, kwa maana Tanga zima sasa watu watapata ajira, lakini sio Tanga tu, hata watu wanaotoka nje. Lakini kwa upande wa pili, TPA itapata mapato ya kutosha, sababu unapohudumia mzigo mwingi, unapohudumia meli nyingi, mapato ya bandari yataongezeka kwa kiwango kikubwa. Mimi tu naipongeza serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia kikamilifu na kutoa pesa za kutosha ili kutekeleza mradi huu wa kimkakati.